Hizi ni nchi saba hatari zaidi kwa usalama Afrika. Ripoti ya hivi karibuni ya amani ya dunia ya mwaka 2025, Global Peace Index, inaonyesha kuwa usalama barani Afrika bado unakabiliwa na changamoto kubwa, hasa kusini mwa jangwa la Sahara. Je, unajua kwamba kwa sasa nchi tatu kati ya 10 zenye migogoro mikubwa zaidi duniani zinapatikana barani Afrika? Na kwamba zaidi ya watu milioni 122 wamelazimika kuyahama makazi yao kwa nguvu? Leo nitakupeleka katika safari ya kina kuangazia nchi saba hatari zaidi kwa usalama barani Afrika kulingana na ripoti ya mwaka huu. Ya kwanza ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Kwa sasa ndiyo inaongoza kama nchi hatari zaidi barani Afrika. Ripoti ya GPI ya mwaka 2025 imeiweka miongoni mwa nchi tano hatari zaidi duniani. Kwa mwaka mmoja uliopita pekee, amani nchini humo imeshuka kwa asilimia 4.5. Sababu kubwa ni nini? Mapigano kati ya wanajeshi, majeshi ya serikali na waasi wa M23, kundi linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa kuna kati ya wanajeshi 3,000 hadi 4,000 kutoka Rwanda wanaoshiriki kwenye mapigano haya. Matokeo yake ni nini? Maelfu ya raia hupoteza maisha, mamilioni huyahama makazi yao na hali ya amani hudidimia kila kukicha. Pili ni Sudan. Sudan nayo ipo katika nafasi ya pili barani Afrika, lakini ya tatu duniani kwa ukosefu wa amani. Vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya jeshi la Sudan SAF na kikosi cha Rapid Support Forces RSF vimevuruga taifa hili tangu April 2023. Kwa mwaka huu uliopita, zaidi ya watu 6,800 waliuawa na mamilioni wakayakimbia makazi yao. Mji kama Khartoum imekuwa ni kitovu cha mapigano na hata mashirika ya kibinadamu yameshindwa kutoa misaada kwa sababu usalama hauna uhakika. Sudani imezama kwenye giza la machafuko. Tatu ni Mali. Tukihamia Afrika Magharibi, Mali tangu mwaka 2012, nchi hii imekumbwa na ugaidi wa wanamgambo wa Kiislamu. Maeneo kama Timbuktu, Gao, Mopti na Menaka yamekuwa na hali mbaya ya kiusalama. Vikwazo vya barabarani, mashambulizi na mabomu na raia kukimbia makazi yao imekuwa ni hali ya kawaida sana. Julai 2025 hali ilizidi kuwa mbaya zaidi, na hivi majuzi kumeenea uvumi wa njama za mapinduzi ya kijeshi. Ingawa serikali ilisema washukiwa wamekamatwa, lakini bado nchi hiyo iko kwenye sintofahamu kubwa sana. Nne, Burkina Faso.